Hivi kaka, kwa nini unapenda kunifuatilia kama mtoto mdogo? Mimi ni mtu mzima na nina maisha yangu.
Oya, nitakuja kumua mtu hapo.
Niache.
Nitakuja kumua mtu hapo.
Niache.
Moyo unaniambia labda leo nitapata, naishia tu kuumia, nahisi fungu la kukosa. Hey, Mola wangu nionyeshe jambo mwangaza, zimeziba mboni zangu, mbele naona.
Mke wangu, tatizo anamuendekeza sana Aisha. Aisha hawezi kubadilika yule. Na hizi hela tunazompa hizi kila wakati ndo zinamtia kiburi. Anaona kwamba mjomba mimi ananipenda, nikienda nikilialia tu ananipa hela. Na wewe akikutana na wewe njiani, shangazi mimi hawezi kuruka, lazima umpe hela. Mimi nafikiri kitu cha umuhimu sasa tumkatie laini katika kumpa pesa. Tusimpe tena pesa yule. Yule tukiendelea kumpa pesa hatorudi hapa, mke wangu.
Lakini yule mwanetu,
Hata kama hiyo pesa anaenda kula na mwenetu. Lile jana dume lisiojiweza, lisiojitambua, lisiotafuta kazi likafanya, linategemea kulishwa tu na hela zetu. Tutalilisha mpaka lini?
Haya mume wangu, kama umechukia kwa sababu nimemsaidia mwanetu, mimi naomba unisamehe. Lakini yule ni mwanetu.
Huo sio msaada, ni upuuzi tu. Msaada unakuwa huo kila siku kuombaomba tu, miji tu hata haieleweki, sio yani huyu mwanangu sijui kalitoa wapi lile dudana lile, hata halieleweki, halina kichwa wala miguu lile jamani. Ah!
Wemode! Wemode! Mode! Wemode! Mode! Mode!
Pole sana rafiki yangu, najua unayopitia, ila usijaribu kukata tamaa.
Asante Mima, lakini yani mimi hata sielewi, navunjika moyo kabisa, kwa sababu kwa maneno ambayo ameongea leo nahisi kabisa anaenda kuniacha Masatu, na mimi wala sihitaji kumpoteza.
Najua sana unaumia Mode, ila usijaribu kukata tamaa, kwani si mwanaume wako unampenda Masatu, yule mwingine si umpendi? Fuata moyo wako unavyotaka Mode.
Naima, hapa tayari nimeshausikiliza moyo wangu na ninampenda yeye tu, wala simhitaji huyo mwanaume ambaye ameniletea. Lakini yeye ndo ananikatisha tamaa, maana anaonekana kabisa ataenda kuniacha muda sio mrefu, na mimi wala sitaki kumpoteza. Na najua yote yanasababishwa na mamangu na kakaangu, kwa vitisho vyao ndio wanasababisha mpaka Masatu hataki kuniacha mimi.
Pole sana rafiki yangu, Lakini mi naamini nafasi bado ipo. Siamini Masatu kama ashakutoa kwenye moyo wake. Punguza pressure, vumilie tu.
Basi sawa rafiki yangu, ngoja mimi niondoke, maana nyumbani nikitoka kidogo tu kesi. Wanataka tu nikae ndani kama mwali. Kwa hiyo naomba niondoke.
Sawa, karibu.
Haya, poa.
Oya, Masatu yuko wapi?
Sijajua alipo, alafu pia hiso mida yake.
Oya, namtaka Masatu. Utanipeleka kwake.
Sipajui kwake.
Oya, usiniletee masiala. Unanipeleka kwa Masatu unipeleki?
Sasa nitakupelekaje alafu nimeshakwambia sipajui.
Oya. Oya, unanipeleka unipeleki?
Basi fresh.
Yaani shoga yangu, unajua unanifaa kwa vingi sana. Ndio maana najikuta kila kukicha namuomba Mungu miongoni mwa watu ambao waendelee kuweka kwenye maisha yangu, wewe uwepo miongoni mwao. Yaani wewe ndio mmoja wapo. Kiukweli nashukuru sana kwa ushauri wako. Na nilikaa nikawa nafikiria nifanye nini ili niweze kujikwamua. Lakini mwisho wa siku nikaona kwa nini najichosha wakati kuna mtu kama wewe ambaye ni mtu wa muhimu sana na uko vizuri. Ndio maana nikaamua nikukimbilie rafiki yangu. Kwa hiyo nashukuru sana. Mwenyezi Mungu aendelee kukuweka, aendelee kukupa moyo huo huo wa kunisaidia shoga yangu. Sawa.
Wewe kwa hilo usijali. Hapo bado hujanishukuru na utanishukuru zaidi ya hapo. Binadamu kusaidiana. Kwa hivyo wewe kuwa huru tu, kuwa na amani. Wala usijali.
Aisee, asante sana. Vipi harakati hizi nyingine?
Oya, kwa Masatu ndo hapa.
Mwite.
Kwa Masatu? Masatu? Nahisi hayupo.
Harakati ngumu, tena ngumu kwelikweli. Tupo tunapambana.
Wewe hujafikiria kwenda kuchukua mkopo mwingine?
Yaani kwa sasa hivi na hii mikopo. Hapana. Maana imenipelekesha mpaka nilihisi kuchanganyikiwa. Kwa hivyo napumzika kwanza. Kwa baadaye kidogo.
Anayemuoga.
Bado kidogo. Kwa baadaye labda.
Basi sawa shoga yangu, mimi ngoja nikuache maana kuna shughuli kibao nyumbani huko sijamaliza. Nilivurugwa tu ubongo nikasema ngoja kwanza nije hapa. Sasa hivi umenifanya akili yangu imerelax, naweza nikafanya mambo yangu vizuri. Nikuache.
Mbona haraka hiyo? Hauna mtungi ya shoga.
Mume wangu yupo tu muda wote, nikimtaka nampata. Kwa hiyo wala ni heka tu za nyumbani, ngoja tuende nikashughulike sawa.
Basi sawa, hapa kwako muda wote, saa yote ukijisikia karibu utanikuta.
Najua. Bye bwana.
Haya, karibu.
Ah.
Oya, unanisaidiaje hapa?
Sasa nakusaidiaje kivipi tena?
Kama vipi wewe msubirie tu. Si nishakuonyesha kwake ni hapa.
Mume wangu, kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo gani?
Ni kuhusiana na haya maisha yetu. Unajua nimekaa nimefikiria kwa kina. Naona mambo yanazidi kuwa magumu tu kila kukicha. Changamoto haziishi kwenye maisha yetu. Sasa kutokana na hii hali nimefikiria tu, nimeona nitakuwa nimefanya vizuri sana endapo nitarudi nyumbani kwa mjomba.
Mimi nilijua tu. Na nilijua hili siku moja litakuja kutokea, kwa sababu siku zote asiyekuwa nacho hana thamani. Labda nikukumbushe tu kitu kimoja. Matatizo hayakimbiwi. Unachokifanya wewe ni kuyakimbia matatizo. Kwani kwa mjomba kuna nini?
Naima, vipi?
Poa.
Umeonana na Mode siku ya leo?
Nilionana naye, alikuja hapa kunisalimia, ila ameshaondoka muda sio mrefu.
Una uhakika na unachokiongea?
Ndio kaka, kwa nini kudanganye?
Au utapata faida gani kwa mjomba? Basi sawa. Pengine ndio imefika mwisho. Siwezi kukulazimisha. Watunze tu watoto wangu.
Mume wangu, mbona umeninukuu vibaya hivyo? Mimi wala sina maana hiyo. Sawa mume wangu.
Oa. Leo redio ambayo imetangaza habari za maana. Hatari sana mke wangu. Mke wangu mwenyewe mwe.
Wewe. Sikia nikwambie. Michezo yenu ni wasichana mimi naijua. Nikija kugundua kuwa umenidanganya, nikija kugundua itakukosti. Kuwa makini.
Kwa ndio hivyo mshua. Nilimzugazuga nini si unajua tena? Nikamwacha kati pale. Ila anachojiuliza ni kwamba yule mwana anakutafutia nini? Maana simuelewi muelewi.
Yule mwamba mwanangu mimi simuelewi. Unajua ameniganda sana mwanangu. Yaani imefika hatua mwanangu mpaka anakuwa ananikimbiza mtaani na mapanga. Sasa mimi sielewi.
Lakini nini? Yule mshikaji ana dada yake. Sasa dada yake ananielewa sana mwanangu. Yaani ananipenda kupindukia. Changamoto ndio hiyo mwanangu.
Jau sana mwanangu. Anapo cha muhimu kutemana nayo, si unajua tena? Yaani maisha ya ukweli mwanangu utakuja kutolewa roho.
Moyo unaniambia labda leo nitapata, naishia tu kuumia, nahisi fungu la kukosa. Mola wangu nionyeshe jambo mwangaza, zimeziba mboni zangu mbele naona kiza Baba, kila siku mimi nakosa, natafuta sijui lini nitapata. Ndugu zangu wananisema kwa maneno, maumivu nayopitia kwenye maisha